Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kipindi cha Itengenezeni Njia ya Bwana. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Ahimidiwe John Leonard. Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki ili tuweze kujifunza neno la Mungu kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Basi kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuombe. Mungu Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako. Asante wewe Mungu kwa sababu ni Mungu uliyetuumba kwa sura na mfano wako. Ni Mungu unayemjua kila msikilizaji anayesikia kipindi hiki. Na kabla hata ya kuwepo misingi ya dunia hii ulimjua na ulimuweka kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi. Ni Mungu ambaye kabla sote hatujazaliwa ulitutakasa na kututenga kwa ajili ya utukufu wako. Basi Mungu, tuko mbele zako tukikuomba Bwana useme nasi yale yatupasayo kujua ili tuweze kuishi maisha uliyotukusudia sisi watoto wako kuishi hapa duniani. Kwa sababu Mungu, bila wewe hatuwezi chochote. Ni wewe uliyetuumba na unajua ni kwa nini ulituumba. Basi tuko mbele zako saa hii tukikuomba Bwana useme nasi. Roho Mtakatifu, fungua masikio yetu ya rohoni, fungua macho yetu ya rohoni, fungua nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uturehemu Mungu, utusamee maovu yetu na makosa yetu na dhambi zetu. Yale yote ambayo ni mashtaka yanayotuhusu mbele zako, tunakuomba e Mungu uyafute kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, yasiwepo tena mbele zako. E Mungu, ukatufanye tuwe wapya na wenye kibali mbele za macho yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ninaomba na kutiisha kila mamlaka iliyo kinyume na neno lako, iliyo kinyume na kweli yako, iliyo kinyume na ufalme wako. Ninanyamazisha na kutiisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kila namna yoyote ya kuzuia watu wako wasisikilize neno lako, watu wako wasilielewe neno lako, kila namna ya kuingilia inayotaka kuingilia ili watu wako wasisikie neno lako. Ninaharibu hiyo nguvu, ninaharibu hilo kusudi la shetani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi karibu sana katika kipindi hiki, na leo tunalo somo ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yangu. Ni somo ambalo nitalifundisha kwa siku kadhaa kutegemea na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza. Kichwa cha somo ambalo tutakuwa tukijifunza kwa siku kadhaa ni somo lenye kichwa kinachosema uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Kwa kifupi ni kwamba sisi sote, mtu yoyote aliyeko duniani, chochote chenye uhai na kisicho na uhai kilichoko duniani kimekusudiwa na Mungu kuwepo. Kwa sababu tunasoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza kwamba dunia haikuwa na kitu chochote, ilikuwa na utupu, hamna chochote. Na aliyeamua kuiumba dunia ni Mungu. Kwa hiyo alianza kuiumba dunia kadri ambavyo ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na wa pili utaona. Lakini sisi pointi yetu ya leo tunayotaka ni kuiangalia ni kuhusu binadamu, mimi na wewe, kwamba kila binadamu anayeishi ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Na kama uliumbwa kwa kusudi la Mungu, basi ni lazima kila hatua ya maisha yako aliyekuumba kwa kusudi lake, yaani Mungu, ahusike. Lazima Mungu ahusike kwenye kila hatua ya maisha yako, kwa sababu yeye ndiye aliyeamua kukuumba. Kumbuka, wazazi wako hawakuandika barua wewe uumbwe au uzaliwe. Wewe hukuandika barua kwa Mungu au hukuomba kwa Mungu uzaliwe. Ni yeye Mungu alikusudia wewe, alinikusudia mimi Ahimidiwe niwepo.
Kwa majira haya na nyakati hizi. Angeweza kuniweka niwe naishi wakati ule wa kina Abraham, niwe naishi wakati wa kina Daudi, niwe naishi wakati wa kina Paulo, lakini amekusudia nizaliwe mwaka niliozaliwa na tarehe niliyozaliwa, niishi nyakati hizi kwa kusudi lake. Na wewe hali kadhalika ni hivyo hivyo. Mungu amekusudia wewe uwepo yeye, sio mtu mwingine yeyote. Ndio maana siku ya kutungwa kwako mimba aliichagua Mungu, siku ya kuzaliwa kwako aliichagua Mungu, na siku ya kufa kwako anaiweka Mungu. Ndio maana kuja kwetu duniani na kuondoka kwetu duniani hatupangi sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi sio wa kwetu, hatujimiliki, tunamilikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ni lazima kuwa karibu na aliyekuumba kwa kusudi lake, yaani Mungu, kuliko kuwa karibu na mtu yoyote. Huyo mtu anaweza kuwa mzazi wako, anaweza kuwa ni mtumishi, ni mchungaji, ni mwalimu kama mimi, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti. Huyo mtu anaweza kuwa ni mtu yoyote, ni mume wako, ni mke wako. Uko ukaribu ambao tunaelezewa kwenye Biblia ya sisi kuwa na watu wetu wa karibu ambao Mungu ametupa kuwa nao. Uko karibu wa baba na mtoto, wa mama na mtoto wa kibibilia. Uko karibu wa mme na mke wa kibibilia mpaka wanakuwa mwili mmoja. Uko ukaribu wa sisi wa Kristo au binadamu sisi na watumishi wa Mungu, watumishi wa kiroho wanaotuongoza. Uko ukaribu, lakini mtu anayepaswa kuwa karibu na sisi kuliko chochote wa kwanza ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuwa karibu na Mungu kuliko mtu yoyote. Haijalishi ni kiongozi, haijalishi ni nani, lakini kwanza ni Mungu. Na ndivyo amri ya kwanza inavyosema ya kwamba wa kwanza kumpenda ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu alikuumba kwa kusudi lake, huwezi hata siku moja ukafurahia maisha kama uko mbali naye. Huwezi kufurahia maisha hapa duniani kama uko mbali na Mungu aliyekuumba kwa kusudi lake. Ni kama vile mnyama. Ng'ombe wako hawezi kuwa na raha kama wewe unayemfuga haupo. Anaweza asilishwe vizuri, asipate yale mahitaji ambayo wewe unayemfuga ulikusudia huyo ng'ombe awe. Kama una kuku wako wa mayai, kuna treatment fulani, kuna mambo fulani ambayo unataka kuwafanyia wale kuku ili wafikie malengo yako ya wewe kuwafuga wale kuku. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Lile kusudi ambalo alikuumbia huwezi kulifikia, huwezi kulifurahia, huwezi kufurahia maisha kama hauko karibu naye. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anajua ni nini amekuwekea, ni njia gani amekuwekea, ni mapito gani amekuwekea, ili uweze kupita, uweze kufikia kwenye kusudi alilokuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uwe tajiri vipi, unajua imefika mahali sisi wa Kristo au binadamu kwa ujumla tunafikiri utajiri ndio kila kitu, tunafikiri kuwa na pesa ndio kila kitu, lakini sivyo Biblia inavyosema. Unaweza ukawa tajiri sana, unaweza ukawa na cheo kikubwa sana, unaweza ukawa na vyote vizuri ambavyo vinasemwa ni vizuri kwenye hii dunia, lakini ukawa nje ya kusudi la Mungu. Kuwa ndani ya kusudi la Mungu kunaonyesha au kuna ishara nyingi ambazo kila mtu ambaye anakuona anakutamani. Anatamani maisha unayoishi, anatamani ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Yeremia 1:5. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Waefeso 1:4. Kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwamba Mungu anasema kabla hajatuumba, hatujaingia kwenye matumbo ya mama zetu, alitujua. Alikujua wewe. Wewe unayenisikiliza, Mungu alikujua wewe kabla ya wewe kuingia kwenye tumbo la mama yako. Na kwenye kitabu cha Waefeso anasema kabla ya kuwepo misingi ya dunia alikujua wewe, alikuchagua wewe. Haleluya, haleluya. Ni jambo la ajabu sana ya kwamba Mungu alikujua wewe kabla ya wazazi wako kukujua. Mungu alikujua wewe kabla ya mume wako kukujua. Mungu alikujua wewe kabla ya mke wako kukujua. Mungu alikujua wewe kabla ya mchungaji wako kukujua. Mungu alikujua wewe. Mungu alikujua wewe kabla ya rais wako, ya kiongozi wako wa aina yeyote, kabla ya bosi wako kukujua. Mungu alikujua. Kama Mungu alikujua akakuchagua kabla ya kuwepo misingi ya dunia, basi Mungu ana kusudi kubwa sana na wewe kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia nikuambie mtu wa Mungu, iko mipango mingi sana ambayo wazazi wanakuwa na watoto wao. Iko mipango mingi sana ambayo watu binafsi, mtu binafsi anakuwa nayo. Iko mipango binafsi ambayo unaweza kuwa umeipanga wewe au umepangiwa. Na hiyo mipango ukaona ni mizuri sana, ni sawa kabisa, kwa sababu kila mtu lazima awe na mipango yake. Binadamu yeyote ambaye hafikirii kesho yake ana upungufu mkubwa sana. Lakini jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kujua ni kwamba yupo anayekumiliki, yuko ambaye aliamua uje duniani, na huyo huyo ndio atakayeamua siku utakayoondoka. Sasa ni vizuri sana kuwa na uhusiano mzuri na huyo kuliko na yeyote. Kama Mungu alikujua kabla hajakuumba, anajua ni kwa nini alikuumba. Kama Mungu alikuchagua kabla ya kuwepo misingi ya dunia, kama Biblia inavyosema tulipotoka kusoma kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 4, kwamba alikuchagua kabla ya kuwepo misingi ya dunia. Kama Mungu na uwezo wake alifikiria kukuchagua wewe kabla ya kuwepo misingi ya dunia, alifikiria kukutengeneza na kukutakasa kabla hajakuingiza kwenye tumbo la mama yako, basi ana mpango mkubwa sana na wewe kuliko unavyofikiria. Mtu wa Mungu, inawezekana wewe mwenyewe unajidharau, inawezekana unadharauliwa, inawezekana unaonekana sio kitu, au una kila kitu lakini huna furaha, huna amani. Unachopaswa ni kurudi kwa muumba wako, yule aliyekuumba, anayejua kwa nini alikuumba. Huyo ndio mwenye kila kitu chako. Haleluya. Unajua, sisi wanadamu tunapokuwa, unakuwa mtu mzima, tayari una akili, una maamuzi yako unayoweza kuyafanya. Tumefika mahali Tunafikiri tunaweza kila kitu, lakini ninachotaka kukuambia mtu wa Mungu, huwezi kila kitu. Akili yetu binadamu ina mwisho, na inapofika mwisho ndipo Mungu anapotaka tumuombe msaada. Na huwezi kumuomba Mungu msaada kama uhusiano wako na Mungu ni mbaya. Cha kwanza, unatakiwa kuwa na uhusiano wako na muumba wako, uhusiano mzuri na aliye kuumba, ambao uhusiano mzuri huwezi kuupata isipokuwa umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu baada ya Adam kukosea, Mungu alikaa mbali na binadamu, akatengeneza mazingira ya binadamu kuwa karibu naye kwa kuleta sheria, kwa kumleta Musa na Torati. Lakini bado akaona binadamu tumekuwa na shingo ngumu, akaamua mwanawe wa pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Ni kwa Yesu pekee tunaweza tukamrudia Mungu. Tukimwamini Kristo, tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mwanadamu mwingine yeyote anayeweza kurudisha uhusiano wetu na Mungu isipokuwa Yesu Kristo kwa damu yake. Unaweza kuwa karibu na wakubwa wowote, unaweza kuwa karibu na mtu yoyote wa kanisa lako, lakini sikia nikwambie, kama huna uhusiano binafsi wewe na Kristo, ni kazi bure. Kwa sababu Kristo ndiye anayekujua, ndiye aliyekuumba, anajua nyayo zako, kichwa chako, mikono yako, mwili wako wote. Ndiye aliyofinyanga, ndiye aliyekupumlilizia pumzi ya uhai. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na uhusiano wake na uhusiano na yeye kuliko kuwa na uhusiano na kitu kingine chochote. Uhusiano wako mzuri na Mungu ndio unaotengeneza mahusiano yako mengine yoyote. Kwa maana nyingine, unataka uhusiano wako na mume wako au na mke wako uwe mzuri, uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Unataka uhusiano wako na watoto wako uwe mzuri, uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Unataka uhusiano wako na bosi wako na wafanyakazi wenzako, uhusiano wako na yeyote unayefanya naye biashara na wanadamu unaoishi nao huku duniani, unataka uhusiano wako na wao uwe mzuri, lazima uhusiano wako na Mungu uwe mzuri. Ndio maana Biblia inasema aliye karibu na Mungu, Mungu humpatanisha hata na adui zake. Kwa nini? Huyu mtu anamcha Mungu, huyu mtu anampenda Mungu, basi hata adui zake Mungu atampatanisha nao. Leo ninakupa utangulizi tu juu juu wa mambo mengi ambayo tutazungumzia katika somo hili la kwamba uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Ukisoma Biblia, Mungu aliposema na tumfanye binadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, kuna vitu ambavyo Mungu alivitamka. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Leo Tutaangalia makusudi makuu mawili kwa ujumla. Yako makusudi mengi, lakini yako makusudi makuu mawili nitakayoyaongelea leo. Kusudi la kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu atawale, aitawale dunia. Ndani ya kuitawala dunia kuna vitu vingine vidogo ambavyo vinaungamanika na hiyo kusudi. Lakini kusudi jingine, Mungu alimtaka mwanadamu kuwa baraka duniani. Tutaenda kuangalia baraka ni nini. Lakini hebu leo tuangalie kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili atawale. Na ukienda kwenye ukurasa wa pili wa mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo, wa kitabu cha Mwanzo, mlango wa pili wa kitabu cha Mwanzo mstari wa 7, Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukienda kwenye mstari wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaendelea kusoma huo mstari, lakini ukiangalia, ukiruka tena kwenye mlango wa 3 wa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3, Mwanzo 3:9, Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adam akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sasa ukienda mstari wa 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Ninachotaka tuone hapa, Mungu alimuumba mwanadamu, sababu ya kwanza atawale. Unaona, Mungu ameweka vitu vingi sana, wanyama baharini, angani, ndege wa angani, wanyama wa mwituni, wanyama wafugwao, matunda ya kila aina, mboga za kila aina, madini ya kila aina, dhahabu, tanzanite, almasi na madini ya kila aina. Mungu ameyaweka, akamweka mwanadamu atawale. Kwa hiyo kusudi la ujumla ambalo mwanadamu aliumbiwa la kwanza ni kutawala, kumiliki. Sasa kila binadamu aliyeumbwa na Mungu ana kusudi lake binafsi. Liko kusudi la binafsi. Nimemuumba huyu awe hivi, nimemuumba huyu kwa ajili ya hiki, nimemuumba hiki kwa ajili ya hiki. Hayo ni makusudi binafsi. Lakini yako makusudi ya ujumla ya Mungu kumuumba mwanadamu, ambacho cha kwanza ni kutawala. Lakini tunaona baada ya Adam kukosea, mlango wa 3 wa sura ya mlango wa 3 wa kitabu cha Mwanzo, ni kwamba baada ya Adam kukosea anaondolewa kwenye utawala. Kwa hiyo binadamu anakuwa hawezi tena kutawala. Binadamu akitaka kutawala inabidi atumie nguvu nyingi sana kwa akili zake na kwa nguvu zake, sio kwa uwezo wa kimungu tena ambao ni baraka.
Uweza wa kimungu ambao ulikuwa juu ya binadamu kabla ya kukosea, ambao ungemwezesha binadamu kutawala, kumiliki, kuongezeka, kuabudu, kuwa na fellowship na Mungu. Huo uwezo unaitwa baraka. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kupoteza utawala, alipoteza baraka. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na mwanadamu alipoteza utawala baada ya baraka kuondoka juu yake, ikaja laana. Ndio maana Mungu anamwambia kwenye kitabu cha Mwanzo 3, utasoma, tuko darasani. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu ambaye wewe mwenyewe unapekua maandiko na kutafuta na kutafuta ili umjue Mungu, ili umwelewe Mungu. Usiwe Mkristo wa kutafuniwa kila kitu. Unatakiwa uwe Mkristo wa kumtafuta Mungu. Kwa sababu sisi tunatakiwa binafsi tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Ndio maana ya Yesu kuja. Wewe unapaswa kuwa karibu na Mungu, kumtafuta Mungu kwa kiu yako binafsi. Haijalishi uko peke yako. Haleluya. Kwa hiyo ukienda kusoma hiyo sura ya 3 utaona jinsi ambavyo Mungu baada ya kule mwanzo anabariki, sasa imekuja laana. Na baada ya kuja laana tunaondolewa kutawala. Ni vitu viwili vikuu ambavyo nimesema tutaviangalia. Kwamba mwanadamu alipoondolewa baraka, akaondolewa na utawala. Kwa hiyo kuondolewa kwa baraka juu ya binadamu kukaondoa lile kusudi la jumla ambalo binadamu ameumbiwa na Mungu. Vivyo hivyo, usipokuwa ndani ya Kristo, ina maana bado unaishi chini ya laana. Kama bado unaishi chini ya laana, ni ngumu hata kujua au kuishi kwa namna ya kusudi ambalo Mungu alikuumbia, kusudi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba baada ya Adam kukosea, aliondolewa baraka. Baada ya kuondolewa baraka, akaondolewa kusudi la kutawala. Vivyo hivyo, mtu yoyote aliyeko nje ya Kristo anakuwa yuko chini ya laana. Kwa hiyo hataweza kuishi sawasawa na kusudi la Mungu aliloumbiwa. Achana na kusudi la ujumla la kutawala, la kumiliki, la kuongezeka, lakini atakuwa yuko nje ya kusudi la Mungu, hata lile kusudi binafsi la yeye kuumbwa na Mungu. Ndio maana ukiwa ndani ya Kristo, Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ina maana ile laana imeondolewa, sasa unakuwa na baraka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Warumi, ukisoma kitabu cha Warumi mlango wa 5, Warumi mlango wa 5, tunaweza tukaanzia mstari wa 14. Warumi 5:14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi, ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena Kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno linatuonyesha jinsi ambavyo kwa kukosa Adam laana ikaja duniani, ilitutoa kwenye lile kusudi la Mungu, ilitutoa kwenye ule mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu, ilitutoa kwenye ile nafasi ambayo sisi wanadamu tulikuwa nayo kabla ya Adam kukosea. Lakini kwenye hichi kitabu cha Warumi mlango wa 5 kinatuonyesha jinsi ambavyo kuja kwake Yesu, baada ya Yesu kufa, ameturudisha kwenye ile nafasi tuliyoipoteza wakati ambapo tulikuwa au Adamu alikuwa hajamkosea Mungu. Kwa hiyo anayeweza kuturudisha kwenye nafasi au kwenye kusudi ambalo Mungu alimuumbia mwanadamu, kusudi lile la ujumla, la kutawala, la kumiliki, la kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, la kuwa karibu na Mungu, anayeweza kuturudisha pekee ni Yesu Kristo. Kwa sababu alikosa Adamu mtu mmoja, akatuambukiza sote laana iliyotutoa kwenye kusudi la Mungu. Amekuja Yesu ambaye ni Adamu wa pili. Kila anayemwamini anamrudisha. Hapa ni lazima umwamini. Kumbuka, lazima umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utaweza au ataweza kukurudisha kwenye nafasi ile ambayo binadamu aliipoteza baada ya Adamu kukosea. Yaani kukosea kwa Adamu mtu mmoja kulitutoa sisi sote kwenye kusudi la Mungu. Kulitutoa sisi sote kwenye kusudi la Mungu na kutuweka kwenye laana. Ikatuondolea ile baraka ambayo Mungu alimbariki. Maana tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa kwanza na mlango wa pili. Tulisoma jinsi ambavyo baada ya Mungu kumuumba mwanadamu alimbariki. Baada ya Adamu kukosea, mlango wa 3 kwenye kitabu cha Mwanzo akalaaniwa. Kwa hiyo kama ambavyo laana iliingia ikatufikia mpaka sisi na sisi tukawa tumelaaniwa, vivyo hivyo kwa Yesu Kristo baraka zimeturudia. Kila anayemwamini Kristo baraka imemrudia. Kwa hiyo sisi Yesu Kristo, sisi tunaomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo ameturudisha kwenye lile kusudi ambalo hilo kusudi lazima baraka iwe juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu Yesu Kristo, mwana wa Adamu Yesu Kristo ameturudisha sisi kwenye ile nafasi tuliipoteza, lakini kwa yeye imeturudia. Kwa hiyo ndio maana mtu aliyeko ndani ya Yesu Kristo, mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, amerudishiwa kile cheo, amerudishiwa ile namna ambayo Mungu alimuumbia Adamu kabla Adamu hajakosea. Kwa hiyo ule utii, ile mamlaka, ile baraka ambayo Adamu alikuwa nayo kabla hajakosea, sisi tunaomwamini Yesu Kristo lazima tuwe nayo. Na ni lazima tuwe nayo kama tunaishi vizuri sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuwezi kusema kwamba zile baraka ni zetu, tunaishi sawasawa na Adamu kabla Adamu hajakosea, kama hatumtii Mungu. Ni lazima kuzishika amri za Mungu, ni lazima kuyafuata mapenzi ya Mungu, ni lazima kuishi maisha matakatifu. Ndipo tutaweza kumiliki yale ambayo Mungu alitukusudia tuyamiliki kabla ya kuwepo misingi ya dunia. Ukisoma Waefeso wa pili mlango wa 10, Waefeso wa pili mstari wa 13 na kuendelea. Kitabu cha Waefeso mlango wa pili Mstari wa 13 na kuendelea, neno la Mungu linasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa unaona ile laana, kile kiambaza kilichokuwa kimewekwa baada ya Adamu kukosea, damu ya Yesu Kristo pekee ndiyo inayoweza kuturudisha kwa Mungu, kuturudisha kwenye ile nafasi, kutuweka karibu na Mungu. Ni damu ya Yesu Kristo pekee. Sio kwenda kanisani sana, sio kuomba sana, sio kufanya kitu kingine chochote. Ni lazima uikubali damu ya Yesu Kristo itende kazi katika maisha yako. Ukubali ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani na umkiri Yesu Kristo, ndipo unaweza ukaondolewa kile kilichokuwa kinakutenga na Mungu ambacho kilisababishwa na Adam. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anaendelea, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza kati kilichotutenga. Kwa hiyo kulikuwa kuna, baada ya dhambi, kuna kitu kilichotutenga sisi na Mungu ambacho kilitunyima sisi kuwa vile Mungu alivyokusudia baada ya kutuumba. Kile kiambaza kikaingia kikazuia ile baraka, kwa sababu kumbuka, tunaongelea kuhusu mamlaka ama makusudi ambayo Mungu ametupa baada ya kutuumba, lakini pia baraka aliyoitamka juu ya mwanadamu baada ya kumuumba. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ambayo Mungu alimtamkia mwanadamu alipomuumba. Biblia inasema akamuumba mwanadamu, akambariki, akamweka amiliki na kutawala. Kwa hiyo kinachotusaidia sisi kumiliki na kutawala ni baraka ambayo Mungu aliiachilia juu yetu. Sasa baada ya Adam kukosea, ile baraka inaondoka. Baada ya Adam kukosea, ule umiliki unaondoka, kwa sababu hakuna tena ile baraka inayotuwezesha kumiliki na kutawala na kuongezeka. Sasa Yesu amerudi, ameondoa kile kiambaza, kile kilichokuwa kinatutenga na Mungu, kile kilichokuwa kinatutenga na baraka za Mungu, amekiondoa. Kwa hiyo ile baraka inatakiwa iwe juu yetu sasa. Ile baraka inapokuwa juu yetu, tunakuwa na uwezo wa kumiliki kama tulivyokusudiwa na Mungu kumiliki. Tunakuwa na uwezo wa kuwa vile Mungu alikusudia tuwe. Tunakuwa na uwezo wa kuongezeka na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na tunakuwa na uhusiano ule ule ambao Mungu alitaka tuwe nao sisi na yeye kabla ya Adam kukosea. Ndio maana alikuwa anaweza kwenda kumtembelea Adam kila jioni, wanazungumza na Adam. Sasa kile kiambaza kiliweka hicho kizuizi, tukawa hatuna tena uhusiano mzuri na Mungu. Na baada ya Yesu kuja, ameleta sasa ile hali ambayo tulikuwa nayo mwanzo ya kuweza kuwa na uhusiano na Mungu, kuonana na Mungu, kusemezana na Mungu. Hakuna tena kitu kinachotuzuia kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukiendelea mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui, tulikuwa na uadui na Mungu kwa mwili wake, yani mwili wa Kristo uliondoa ule uadui tuliokuwa nao na Mungu. Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu. Yani akatupatanisha sisi na Mungu katika mwili mmoja, mwili wake Yesu, kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale walio na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho Mtakatifu, Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Haleluya! Kwa hiyo sisi sio wageni, ni wenyeji ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenyeji ambaye hajui kusudi la hiyo nyumba ambayo yupo. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Kwa sababu Yesu ameturudishia ule wenyeji wetu kwa Mungu, katika nyumba ya Mungu.
Sasa hivi tunapaswa kujua makusudi ya Mungu juu yetu. Kwa nini Mungu alituumba? Kwa nini tuko kwenye hiyo nyumba ambayo sisi ni wenyeji? Haiwezekani uko kwenye nyumba yenu alafu hujui kusudi la huyo mwenye nyumba ambaye upo. Yaani wewe ni mtoto, uko ndani ya nyumba ya baba yako, alafu hujui mipango na makusudi ya baba yako. Kwa hiyo Yesu ameturudishia ule wenyeji. Sisi tu wenyeji ndani ya Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hiyo inatupasa tujue hivi mapenzi ya Mungu kwetu ni nini? Hivi mapenzi ya Mungu kwa ujumla ni nini? Hivi makusudi ya Mungu kwetu sisi ni nini? Hivi makusudi ya Mungu kwa ujumla, kwa nini alituumba ni nini? Kwa sababu tuko ndani ya ile nyumba. Lakini sio hivyo tu, tutapokea yote yaliyoko kwenye ile nyumba. Chakula kinacholiwa, vinywaji vinavyonywewa, baraka zote zilizopo na vitu vyote vilivyopo. Haiwezekani uko kwenye nyumba ya baba yako hauli chakula kinacholiwa ndani ya nyumba ya baba yako, haunywi vinavyonywewa kwenye nyumba ya baba yako, haufurahii, haulali kwenye vyumba vya nyumba ya baba yako. Ni lazima vile vyote vilivyoko ndani ya nyumba ya baba yako uvimiliki. Haleluya, haleluya. Na ukisoma Waefeso, kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza, Waefeso 1 mstari wa 22, kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 22, neno la Mungu linasema, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo kanisa ni wewe, hilo kanisa ni mimi. Yesu amevitia vitu vyote chini ya miguu yetu, kama ambavyo ukienda kusoma Zaburi ya 8 utaona jinsi ambavyo Mungu alitia vitu vyote chini ya miguu yetu tuvitawale. Ndio mpango wa Mungu. Ukienda Mwanzo 1, Mwanzo 2, unaona aliviumba vitu akaviweka chini yetu tuvitawale. Sasa Yesu amekuja tena ameturudishia tuvitawale. Haleluya. Lakini huwezi kuvitawala kama hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini ukaishi maisha ambayo Mkristo anapaswa kuyaishi. Ni rahisi sana kuwa umeokoka ukarejeshewa ile kusudi la kijumla, lakini usijue kusudi lako. Kwa sababu watu wengi sana tumemwamini Yesu, tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ili tuende mbinguni, lakini hatujamwamini Yesu Kristo ili aturudishe kwenye ujumla wa nafasi ile tuliyoipoteza, ambayo ni kumiliki, ni kutawala, ni kuongezeka. Kwa sababu wengi tunafikiri Yesu alikufa msalabani ili atusamehe dhambi zetu, tusamehewe dhambi zetu alafu tuende mbinguni. No, Yesu alikuja kuturejesha kwenye nafasi tuliyopoteza, pamoja na kuishi maisha mazuri hapa duniani, lakini pia tuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tunapaswa kumuhusisha Yesu kwenye kila tunachokifanya. Watu wengi sana tunahangaika kwenye maisha yetu, hatujui tushike lipi. Kwa sababu baada ya Adam kukosea, alituharibu ufahamu, tuliharibiwa ufahamu, tuliharibiwa akili. Ndio maana kuna mahali Paulo anasema kwamba anatuombea fikra zetu, akili zetu zitiwe nuru. Kwa sababu gani? Tumeokoka, lakini bado fikra zetu ni za kitumwa. Kwa hiyo tunafikiri tumeokolewa tuende mbinguni, lakini mambo ya maisha yetu, biashara zetu, kazi zetu, kusoma kwetu, maisha yetu, ndoa zetu, tunaziendesha kwa akili zetu. Hatumwachii Yesu atawale, hatumuhusishi Yesu, kwa sababu tunafikiri hayo mambo hayamhusu Yesu. Lakini yote ambayo tumepewa na Mungu, Yesu anahusika. Na kama kuna kitu ambacho shetani anapambana tusijue, ni namna ambavyo Mungu anahusika kwenye maisha yetu kuliko mtu yoyote na kuliko chochote. Kwa sababu kumbuka tulikotoka, tumesema Mungu ndiye aliyetuumba. Kwa hiyo kama Mungu ametuumba, anajua mwanzo wetu na mwisho wetu.
Kama anajua mwanzo wetu na mwisho wetu, ndiye anayejua mapito yote tutakayopita tutakapokuwa hapa duniani. Kama anajua mapito yote tutakayopita hapa duniani, ni lazima yeye ndiye anayepaswa kutuongoza kwenye kila kitu. Kwa sababu anajua utaolewa na nani, anajua utamuoa nani, anajua utakuwa na watoto wangapi, anajua hayo yote. Sasa ni lazima umuhusishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani hataki. Hataki wewe ujue kwamba Mungu ndiye anayehusika na mambo yako yote. Ndio maana kuna vitu unamuhusisha Mungu, lakini kuna vingine unafanya kwa akili yako. Lakini Biblia inasema Yesu anahusika hadi na nywele za vichwa vyetu. Anasema ninajua hesabu ya nywele za vichwa vyenu, na siwezi kuruhusu hata unywele mmoja kudondoka isipokuwa mimi nimejua. Anasema hakuna mtu anayeweza kujiongezea hata kimo chake sentimita moja. Hakuna hata nukta moja, hakuna. Ni yeye anayehusika hadi na ukuaji wetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yeye anajua kila kitu chetu. Kumbuka leo ninagusia tu vitu kidogo kidogo, lakini huku mbele tutakuwa tunachambua vitu kimoja kimoja kwa kadri ambayo Roho Mtakatifu atatuwezesha. Lakini mambo makuu mawili tunayoangalia ni kwamba tumeumbwa kwa kusudi la Mungu, na tumeona jinsi ambavyo Mungu alivyomuumba mwanadamu alimkusudia nini. Lakini kuna vitu ambavyo mwanadamu alipoteza baada ya Adam kukosea, ambavyo vitu vikuu alivyopoteza ni mamlaka, na alipoteza mamlaka baada ya kupoteza baraka. Badala ya baraka ikawa laana. Kwa hiyo ile laana ikampotezea umiliki na utawala. Kwa hiyo tutakuja kuangalia baraka ni nini, kwa sababu watu wengi sana wanafikiri baraka ni kuwa na mali. No, baraka sio kuwa na mali. Baraka ni nguvu ya Mungu kuwa juu yako, kukuwezesha wewe kufanya kila kitu ambacho Mungu amekukusudia wewe kukifanya kwa ukamilifu wa kiungu. Baraka inahusika na kila kitu chako cha maisha. Ndiyo maana katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 anasema ukisikia sauti yake Mungu na kuitii, utabarikiwa ukiingia, utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa mifugo yako, utabarikiwa chombo chako cha kukandia, litabarikiwa kapu lako la unga, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini. Unaona jinsi ambavyo baraka inahusika kwenye maisha yako yote mpaka kuingia kwako na kutoka kwako. Mtu mwenye baraka kuingia kwake na kutoka kwake ni tofauti na mtu asiye na baraka. Tutayaongelea hayo kadri Mungu atakavyotuwezesha, kwa sababu Mungu anatamani sana wewe ujue kwa nini amekuumba. Kwanza, kwa nini alituumba sisi wanadamu? Lakini pili, kwa nini wewe unayenisikiliza Mungu alikuumba? Liko kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ambalo unapaswa kulijua, na wewe usipolijua hilo kusudi utateseka sana, utatafuta njia zote, utaenda kokote utakako kwenda kutafuta kubarikiwa, kutafuta maisha yakae vizuri. Lakini ninachokuambia, usipoishi sawasawa na kusudi Mungu alilokuwekea hapa duniani, huwezi hata siku moja kufurahia maisha. Ndio maana hata ukiangalia Yakobo alikuwa amebarikiwa. Biblia inasema alikuwa tajiri sana, alikuwa na wafanyakazi 300, alikuwa na fedha na dhahabu, lakini Mungu anamuita anamwambia, nataka nikubariki. Kama kuwa na mifugo na utajiri ni baraka, kwa nini Mungu anamuita Yakobo, nataka nikubariki? Kama kuwa na utajiri ni baraka, kwa nini Yakobo alipoingia kwa Farao, Farao anamwambia nibariki? Kama kuwa na mifugo na mali na utajiri ni baraka, kwa nini Yakobo alipokuwa anatoka kurudi nyumbani kwao akapambana na yule malaika anamwambia sikuachi mpaka unibariki, wakati alikuwa na mamifugo kibao, amerudi na mali kibao, amerudi na watoto na wake wawili, amebarikiwa. Kwa namna ya siku hizi tungesema amebarikiwa, lakini anang'ang'ana na malaika anamwambia sikuachi mpaka unibariki. Baraka ni zaidi ya utajiri, ni zaidi ya mali. Unaweza ukawa na mali na usiwe na baraka. Haya yote tutayaangalia. Haleluya, Haleluya. Kumbuka siku zote, ukitoka kwenye kusudi au nafasi uliokusudiwa, huwezi tena kuwa ulivyokusudiwa au kupata ulivyokusudiwa. Ni kama mtu aliyekuwa na cheo fulani, labda wewe ni mbunge. Kuna vitu unavipata kwa sababu wewe ni mbunge. Kuna mamlaka unayo kwa sababu wewe ni mbunge. Lakini ukishatoka kwenye ile nafasi ya ubunge, hupati vile vitu tena na huna ile mamlaka tena. Sawa sawa na wewe ambaye unaishi nje ya kusudi ambalo Mungu amekuumbia, hutakuwa na ile mamlaka ambayo Mungu amekuumbia na hutapata vile vitu ambavyo Mungu alikusudia wewe uwe navyo. Ni kama kutumia bodaboda kubeba mzigo mkubwa sana, labda unavuna shambani. Sawa, utabeba gunia moja moja, lakini ni tofauti na ungechukua gari lililokusudiwa kubeba mizigo mikubwa, tani 2, tani 3, tani 4, ambao ungebeba mzigo mara moja ukaupeleka nyumbani. Vivyo hivyo na wewe kuishi nje ya kusudi, unafanya vitu vidogo vidogo, unamiliki vitu vidogo vidogo ambavyo ulikuwa hujakusudiwa kuvimiliki. Lakini ungekaa kwenye nafasi na kujua kusudi uliloumbiwa na Mungu, ungefanya mambo makubwa ambayo Mungu alikukusudia wewe kuyafanya. Sasa wengi waliookoka wamerudishwa kwenye ile nafasi ya kusudi la kiujumla la Mungu kumuumba, lakini hawawezi kukaa kwenye nafasi zao binafsi na kujua kusudi binafsi la Mungu kumuumba. Ni kwa sababu bado akili na fikra hazijakombolewa. Tulimkubali tu Yesu ili atupeleke mbinguni. Hatukumkubali Yesu ili aturudishie mamlaka tuliyopoteza. Ndio maana tuna struggle sana, tunahangaika sana kwenye maisha kwa sababu tunatumia akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikuambie mtu wa Mungu, Mungu alikuumba kwa ajili yake, kwa makusudi makubwa mno. Wewe sio mtu mdogo, kwa sababu umeumbwa na Mungu mkubwa sana. Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Unajua maana ya sura na mfano? Una sura ya Mungu, lakini una mfano wa Mungu. Maana yake una mamlaka ya kiungu ndani yako. Sio mtu mdogo. Maadamu Mungu amekuruhusu wewe kuishi, usijidharau wala usijali wanaokudharau, kwa sababu aliyekuumba hajakudharau. Ndio maana amekuumba, amekuweka wewe umiliki, utawale. Kinachotakiwa wewe ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini baada ya kumwamini, uishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha matakatifu. Haleluya, haleluya. Mungu anataka uishi maisha matakatifu ya kumpendeza. Usiangalie ulizaliwaje, hata kama hukuzaliwa ndani ya ndoa. Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, Mungu ana makusudi na wewe. Unaweza ukasema, oh, mimi nilizaliwa, mama yangu alibakwa, baba yangu alinikataa, unajua mimi nimezaliwa nje ya ndoa. Sikia, haikuhusu wewe, inawahusu hao waliotenda dhambi. Lakini wewe Mungu ameruhusu uzaliwe. Wako ambao wako kwenye ndoa hawana mtoto. Kwa nini Mungu aliruhusu wewe uzaliwe ulivyozaliwa? Iwe ni nje ya ndoa, iwe ni kwa mama yako kubakwa, iwe ni kwa vyovyote, iwe wazazi wako walikuwa hawajapanga kukuzaa lakini ukazaliwa. Kwa nini wako wanaopanga kuzaa hawapati watoto? Kwa nini wewe Mungu amekupa uhai, unaishi mpaka sasa? Mama yako alitamani mimba yako itoke, lakini unaishi. Unaishi. Ni kwa sababu Mungu ana mpango mkubwa sana na wewe. Haleluya, haleluya. Wako wengi tutaangalia kwenye Biblia mifano ambao walizaliwa kwa namna ambayo kibinadamu tungeikataa, lakini Mungu aliwatumia kwa makuu. Kwa sababu Mungu anapokuruhusu wewe uwe hai, uishi, ni kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya yeyote, ni kwa ajili yake, kwa utukufu wake. Na wewe ukikaa karibu naye utaishi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Ninakushukuru kwa kusikiliza kipindi hiki siku ya leo. Ninataka niombe kwa ajili yako.
Lakini kabla sijaomba, ninaomba wewe ambaye hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni sawa unaenda kanisani, ni sawa unamwamini Yesu, lakini hujakubali Yesu abadilishe maisha yako. Uache maovu, uweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, uweze kutawaliwa na Kristo, ubadilishwe na kuwa kiumbe kipya. Kama hujamwamini Yesu Kristo, kama hujaokoka, naomba useme nami sala hii. Rudia maneno haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kufa pale msalabani kwa ajili yangu. Nimetambua thamani ya mauti yako pale msalabani. Ninakuja kwako, Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe, ninakuomba unitakase, ninakuomba unisafishe maovu yangu yote, dhambi zangu zote. Ninatubu, ninakuja kwako, unifanye kiumbe kipya. Ile kazi yako ya msalaba ulioifanya pale msalabani itendeke maishani mwangu. Ninakukiri wewe sasa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Mimi nimekuwa mpya sasa. Nimetakaswa na damu yako sasa. Ni kiumbe kipya sasa ndani yako Yesu. Asante kwa kunikubali. Asante kwa kunisamehe. Nijaze Roho wako. Nijaze nguvu zako. Nipe kushinda dhambi ili niishi maisha ya kukupendeza wewe. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa mtoto wako huyu uliyemkomboa kwa damu yako. Ninakushukuru Bwana, maana ulimfia hata yeye msalabani. Haijalishi alizaliwaje, haijalishi yukoje, haijalishi ni kabila gani, haijalishi ni dini gani, lakini ulimfia msalabani. Asante kwa kumwokoa. Bwana Yesu, ninaomba umbariki, ninaomba umjaze nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ninaomba umpe kiu ya kutafuta uso wako, kiu ya kukutafuta wewe, kiu ya kufanya mapenzi yako. Muondolee kiu yoyote ya dhambi, muondolee kiu yoyote ya uovu. Komboa akili zake, komboa ufahamu wake, mtie nuru macho yake ya rohoni, mtie nuru fikra zake, aone yale mema uliomkusudia ulipomuumba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Mungu, kila msikilizaji aliyesikiliza kipindi hiki Bwana, msaidie aweze kujua ni kwa nini umemuumba, msaidie aweze kujua kusudi la wewe kumuumba, katika jina la Yesu Kristo. Ile roho ya kujidharau, ile roho ya kudharauliwa, ile roho ya kujiona yeye hafai, ninaiharibu ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yako juu yake. E Mungu, mpe kujitambua. E Mungu, mpe kujifahamu kuwa yeye ni nani ndani yako Kristo, katika jina la Yesu. Mfunulie mamlaka aliyonayo, mfunulie nguvu aliyonayo, mfunulie nafasi aliyonayo ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Muondolee ile hali ya kujiona yeye ni mtu mdogo, yeye ni mtu mkubwa sana ndani yako Kristo, katika jina lako Yesu. Mfunulie kujijua na kutambua jina la Yesu Kristo lina nguvu sana na jinsi anavyoweza kulitumia jina lako kufanikiwa katika yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfundishe jinsi ambavyo damu yako ina nguvu kuliko chochote chochote. Damu yako Yesu ana uwezo wa kuitumia popote atakapokuwa, haijalishi yuko wapi, lakini damu yako Yesu ipo, ipo, hainunuliwi, ipo kwa ajili yake, ipo bure bure ulimwaga. Mfundishe kuitumia damu yako Kristo Yesu. Ninakuomba e Bwana, ile baraka tuliyoipoteza Adamu alivyokosea ikarudi juu yake, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ninakushukuru, ninalitukuza jina lako. Amen.
Basi ukipenda kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo. Namba ya Tigo ni 0675 69 1261, 0675 69 1261, au namba ya Airtel 0783 884787, 0783 884787. Karibu.